Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mimi Al Habib Yahya nikitokea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na sasa leo nimekuletea darasa ambalo limebeba title inayosema tofauti ya kalini na rohani. Tofauti yao ni ipi? Haya mambo yanachanganya sana, hata lile lenye kusikitisha zaidi, hata baadhi ya wasomi, masheikh pia wanachanganya. Utaona wanachanganya mpaka unashtuka, unasema vipi tena. Sasa leo nikasema niweze kuzungumzia tofauti ili niweze kuwatoa ukungu. Karibuni tukue pamoja. Kalini, tukianza na kalini, neno kalini kwa Kiarabu linamaanisha mshirika au kile kitu ambacho unaambatana nacho kiasili. Kiasili. Kwa hiyo tutasema kiasili ni sawasawa na nywele hizi ni kalini, ni kitu cha asili, na weaving, lile wigi ambalo unaweka juu, kile ni kitu kingine. Sasa yeye ni jini wa kishetani. Huyu kalini huyu ni jini wa kishetani ambaye kila mwanadamu anazaliwa naye. Kila mwanadamu anazaliwa naye. Lakini isipokuwa baadhi ya mitume wa Mungu ambao wamekingwa. Yeye amepangiwa na Ibilisi ambao ndio kiongozi wake mkuu Ibilisi. Laanallah alayhi, ambapo anaambatana na wewe tangu ukizaliwa hadi kufa. Huyu ndiye kalini, kwa sababu Ibilisi alishaapa kwamba atawakalia wanadamu juu yao, chini yao, kulia kwao, lengo kuwapoteza na yeye apate kundi wakati wa siku ya hukumu. Lakini rohani au rohani, neno hili linatokana na neno la Kiarabu ruh, ruh, yani roho au utakaso. Rohani sio shetani, kiasili ni jini au ametokana na majini waumini wacha Mungu na wasafi sana. Ama katika baadhi ya shule na mafundisho ya kiasili huchukuliwa kama nishati au viumbe walio karibu na tabia za kimalaika. Wao marohani wamejitolea kufanya kheri na kulinda mambo ya kiroho. Jukumu na kazi zao tuangalie. Kalini kazi yake kuu ni kushawishi ubaya, wasiwasi. Na yeye anajua udhaifu wako wote, anajua hasira zako ziko sehemu gani, tamaa yako, anajua wewe ni muoga. Na kazi yake ni kukukumbusha mambo mabaya na kukutia hofu ya maisha au kukushawishi kufanya maamuzi ya hovyo. Na huyu hakuachi hata siku moja, kwa sababu lengo lake ni kukuangusha kiroho. Wakati rohani kazi yake ni kukuongoza, kulinda na kukusaidia katika njia ya heri. Hawaji kwa kila mtu, wanavutiwa na watu wenye usafi wa moyo, ama wanakuja kama zawadi kwamba Mungu tu amekupatia. Lakini ni viumbe wenye ibada kwa wingi na wanawapenda watu ambao wanajiepusha na madhambi au wanafanya madhambi lakini wanajuta kwenye moyo wao. Rohani huleta msukumo, mara nyingi huleta msukumo wa kufanya mema, amani ya moyo, na mara nyingi huwasaidia matabibu na walimu na masheikh wa kiroho kupata wepesi katika utambuzi wa tiba zao. Sasa tuangalie uhusiano wa mwanadamu kati ya kalini na rohani. Tuanze kalini. Kalini kila mwanadamu anaye. Lakini pia wewe una hiari ya kuchagua kuwa naye au la, kwa sababu ni mfumo wa mitihani au mtihani katika mitihani ya kimaisha. Hata Mtume asema kila mmoja ana kalini katika hadithi yake, ana jini. Maswahaba wanauliza hata wewe unaye? Akasema yeye mimi kwangu ananiamrisha mema. Sasa manake kuwa na kalini katika mtihani ambao umewekewa na Mwenyezi Mungu, Ili mwanadamu uweze kupambana na nafsi yako wewe mwenyewe. Lakini rohani si kila mtu anaye kimana. Nitakuja kuambia nini maana ya kimana. Rohani haji kwako isipokuwa kwa sababu maalum. Ujue una kusudi. Hasa unapojua una rohani alafu umekaa kake ya sala sala, unapoteza maana. Lakini pia saa nyingine rohani huja kwako kwa jukumu, labda muda mwingine unakuta saa nyingine huja kwako kutimiza jukumu la kifamilia, esa kwa ulisi wa kazi. Hatusemi umemlisi rohani, ulisi wa kazi fulani ya wazee waliokuwa wacha Mungu au matabibu. Lakini huja kupitia ibadati na dhikri, tahajjud na usafi mkubwa wa kiroho hadi pale ambapo utaanza kuvuta viumbe wasafi. Mtu kama utavuta viumbe mahudamu wasafi, na hata rohani huvutiwa pia muda mwingine na kuja kwako. Tuangalie chakula na nishati ambayo inayowavutia hawa viumbe. Kwa upande wa kalini, anavutiwa na nishati hasi, negative energy, na anapenda hasira kali, uchafu. Ukiwa una hasira, uchafu wa mazingira, ambao mlo ambao unaliwa katika njia za haramu haramu, anapenda vitu kama hivyo yani. Lakini kwa upande wa rohani anavutiwa na nishati chanya, yani positive spiritual energy. Anapenda manukato safi kabisa kama al-ud, miski na marashi ya waridi, usomaji wa vitabu vya Mungu, vitabu vya dini, Injiru, Qurani, Taurati, Zabur na maeneo yenye utulivu na udhihirisho wa upendo na usafi wa mwili, udhu, yani utakaso, ambapo utakuja kuangalia katika hii mifumo, ukichunguza katika mifumo ambayo tunayoishi, tutaangalia sasa. Kwa hiyo tunaposema kalini, jini wa kishetani ambaye anapewa jukumu kama mtihani. Rohani jini muumini msafi na mwenye kheri. Lakini pia kalini katika idadi, kila mwanadamu anaye mmoja tangu kuzaliwa kwake. Rohani hawapo kwa kila mtu, lakini huja mmoja mpaka watatu. Lengo kuu kalini, lengo lake kukupoteza na kukupatia wasiwasi wa hofu, wakati rohani kukusaidia na kukuongoza kwenye kheri, kadhalika kukulinda. Nishati yao kalini na nishati chafu chafu, zambi. Rohani chanya, manukato, ibada, kheri, dhikri. Na mwisho wake kalini hafi mpaka wewe ufe, kisha yeye huenda zake kusubiria siku ya hukumu. Rohani anaweza kujitenga na wewe ukichafuliwa mwisho wake na ukiacha misingi ya kiroho kwa namna moja kama nyingine. Tuingie kwenye uchambuzi zaidi. Haya, tuangalie uchambuzi, tuangalie kalini. Kalini sio jini ambaye anakuja kutoka nje na kuingia mwilini mwako, kama wale mahudamu wengine ambao wanapandishwa kichwani au wanaweza wakakurupuka. Yeye ni sehemu ya mfumo wako tangu uzaliwe na huwezi kumtoa, labda ubadilishe tabia zako. Lakini mahali anapoishi ni ndani ya mwili. Katika elimu hizi za kiroho inaelezwa kwamba kalini anatawala katika mfumo wa damu na fikra, nafsi ya chini, nafsi al-amara, yani ile nafsi ambayo inaamlisha. Na ana uwezo wa kutembea katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Kupitia mishipa hii ana uwezo wa kuathiri mapigo ya moyo na kuchochea kemikali za mwili, homa za ghafla, presha, hasira, msisimko, matamanio na hata kuua wakati mwingine. Mbinu zake za kivita, huyu kalini hatumii nguvu za ghafla, anatumia mbinu za sauti ya ndani, kutengeneza ndoto. Anajua matamanio yako yako sehemu gani. Yaani wewe wanaweza kaja binti mzuri kwenu akakutengenezea ndoto yule binti umelala naye, sijui ana mapaja mazuri, wewe ukaamka na huo wazimu asubuhi ukaenda kumfuatilia binti wa watu. Lakini pia ana uwezo wa kukutisha kulingana na kile ambacho anakisoma kwenye akili ya macho yako. Yaani anakisoma. Unajua pia kuvuruga maamuzi. Unapotaka kufanya jambo jema kama la kheri, kusoma, nikah, yani swala la kuoa, aqd, harusi, Kalini anaweza akaanza kukuletea mawazo haya, ile swala la kuoa yule mwanamke mwenyewe sijui alishafanyaje, sijui unajua wewe unaweza kumhudumia mtu, lakini ukitoa, anakwambia ukitoa sadaka utafilisika. Unampa tu hela huyu nani yako. Umechoka, pumzika bwana, usijitese kiasi hicho, lala sasa hivi, utatubu kesho na vitu kama hivyo. Dunia sasa hizi bwana imeharibika. Lakini pia kutumia kumbukumbu. Ukifanya kosa zamani, kila ukitaka kusogea karibu na Mungu anakukumbusha kosa hilo ili ujione kwamba hufai na wewe uendelee kukata tamaa. Hawa ndio makalini. Lakini jinsi ya kumdhibiti sio kumuua, utajidanganya. Kalini hafi mpaka wewe hufe. Huwezi kumtoa mwilini mwako kwa sababu ni sehemu ya mtihani wako wa maisha. Hata hivyo unaweza kumdhoofisha akaondoka na akakosa nguvu. Lakini inaelezwa kuwa binadamu anapokithilisha ibadati, kufunga, siyamu, sadakati wa sala na kutaja majina yake Allah, kalini wake anakuwa dhaifu, na kuna wakati mwingine anaweza kuwa kama hayupo kabisa. Yaani akuwa ni sawasawa na ndege ambao umemnyonyoa manyoya akabakia uchi, anabaki kuchutama. Uchambuzi wa kina juu ya rohani na ufafanuzi wa mwalimu kiongozi Al-Habib. Rohani mara nyingi huchukuliwa kama ni kiumbe mwenye tabia za kimalaika, ambapo ingawa yeye mwenyewe ana asili ya kijini, lakini nishati yake ni safi ya kiungu, hana fujo, hapigi makelele na wala hana majivuno. Tuangalie mfumo. Rohani mara nyingi anakuwa ni kiumbe ambaye analinda siri takatifu. Manake unapokuwa ukifanya mema kama dhikri, anakuwa na kufungulia siri fulani na kheri nyingine kama hizo. Lakini mara nyingi rohani hawa huandamana na ukoo fulani. Labda uona mbona wewe babi yako alikuwa ni mwema, alikuwa shekhe, mbona wewe unakuwa mshenzi kiasi hichi? Lakini pia ni furaha, maana yake huleta furaha. Lakini pia mtu anapozaliwa anajikuta tu ana uwezo wa kutibu, kuona mambo yajayo katika ndoto za kweli, au anakuwa na kauli yenye kukubalika, albaraka. Lakini rohani mara nyingi wanahusika na majira na nyakati na husaidia mifumo ya asili ya kidunia kwenda sawa. Lakini rohani hufanya kazi katika ndoto za kweli, ruhya sadiq, ndoto za kweli. Lakini unakuwa wakati ukilala ukiwa na tatizo, asubuhi unaamka ukiwa na jibu ama picha ya mwangaza kichwani kwamba natakiwa kufanya hivi. Lakini al-ilham, unajikuta ghafla una hisia za nguvu moyoni, usipite njia hii leo, au mtu anakuja kunidanganya leo, yaani unakuwa hivyo. Lakini kukubalika, makubula, unakuwa mtu mwenye rohani wasafi, unakuwa una nuru usoni mwako. Kila unapopita au kuongea watu wanavutiwa na kukusikiliza na kukuamini bila wewe hata kutumia nguvu zote za kichawi, yani automatically hivyo. Lakini mwili wa mwanadamu, tunaangalia sasa tofauti za ndani kabisa. Tunaangalia mfano katika upande wa mawasiliano, kalini anawasiliana wewe kupitia sauti ya haraka na ya papala. Yaani linakuja lihisia la ghafla, tumepata hela, lihisia linakuja, kamtongoze yule mama mwenye nyumba. Au hisia anya akili inakuja ghafla, nenda pale kamtege baba mwenye nyumba, ambayo inakusukuma kwenye matamanio au hasira, au mpige, alikudharau sana, muache. Lakini rohani anawasiliana wewe kwa sauti ya utulivu, amani inayokupa subra na busara. Subiri, kila jambo lina kheri. Athari za kimwili siku zote, khalini anazidiwa nguvu, mtu anapata uzito wa viungo, uvivu wa kuamka na maumivu ya kichwa, mabega yasiyo na vipimo vya kihospitali. Lakini rohani athari zake za kimwili, anapokaribia mtu unakuwa unajisikia wepesi wa mwili, harufu nzuri ya ghafla, hata kama hakuna manukato na perfume, na msimamo wa amani, na unakuwa una moyo thabiti. Lakini uhuru wako, rohani analazimishana na kukunasa kupitia uraibu Na tabia mbaya ili uwe mtumwa wake. Mnakuwa mtumwa wa ngono, wewe mtumwa wa wanawake. Kila mwanamke akija wewe unakuwa unaona yes, yes. Lakini rohani anakuachia uhuru. Hakuna rohani anakupiga eti kisa hujaswali. Mimi nakwambieni mimi, hujaswali. Au eti rohani akupiga eti kisa umezini. Ni vitu viwili tofauti. Never. Ukifanya dhambi au kuingia kwenye uchafu, anaondoka kwa utulivu bila kukudhuru, na anasubiri ujitakase na urudi kwenye mstari, atakukurubia. Lakini tukiangalia lengo la mwisho, Karini lengo lake ni kutaka ufe ukiwa na majonzi, majuto, umepoteza imani, hofu, na ufe ukiwa ni miongoni mwa ashabu nar, watu wa motoni. Lakini rohani anakutaka ufikie kiwango cha juu cha ubinadamu na kutimiza kusudio lako wewe uliloumbiwa. Na uwe katika nini? Ya ayyatuha nafsun mutmainna irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habiby Yahya At-Tanzani, ma'a salam wa jazakumullahu khair, wallahu a'lam.